A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwa sifa nyingi sana zilizotoa na Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa Liqaullah alkhalqatu thaniya, yani makutano yako wewe na Mwenyezi Mungu, hii ikiwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliongelea makutano ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na ushahidi ukaonekana katika maneno yake Mwenyezi Mungu ndani ya aya tatu ambazo zilizobeba neno fardan, yani mpweke, yani utaonana na Mwenyezi Mungu ukiwa mpweke, ukiwa peke yako. Unaweza ukarudia kwenye clip yetu ya kwanza ya makutano ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia aya hizi zinaendana sambamba na mazungumzo ya kinamba au zinaendana sambamba na namba lakini pia namba zinathibitisha aya na aya zinathibitisha namba kwamba mwanadamu atakutana na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala fardan, utakutana na Mwenyezi Mungu ukiwa peke yako. Laqad waradat alkalmatu fardan, limetokelezea neno fardan fi lqurani thalatha marati fi thalatha ayati. Neno farda limejitokeza mara tatu. Neno fardan limejitokeza mara tatu katika aya tatu katika kitabu kitukufu cha Qurani. Aya ya kwanza iliyobeba neno farda ni aya ya 80 Suratu Maryam. Mwenyezi Mungu anasema wanarithuhu ma yaqulu wa yaatina fardan. Ama fardan, neno farda likajitokeza tena katika Suratu Maryam aya ya 95. Allah anasema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Na neno farda likajitokeza kwa mara ya tatu katika Suratul Anbiya aya ya 89, asema wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Alkalmatu alwahida almushtarak baina alayati thalatha hiya lafdhu fardan, yani neno peke yake lililoshikamana na aya tatu ni neno fardan. Alaisa kadhalika, si ndivyo hivyo ilivyo? Na ninyi mnaona katika mashafu zenu hata kama mkafungua huko. Idhan taamal hadhihi alahrufu alarbaa, basi embu angalia hizi herufi nne hizi herufi nne ambazo hizi herufi nne za neno fardan. Harfu alfau takararat fi hadhihi alayati thalatha marat, herufi ya fe imejirudia rudia katika hizi aya tatu tulizokutajia, imejirudia mara tatu. Harfu rau takararat fi hadhihi alayati thalatha ayati 13 marati, herufi ya re imejikaririsha katika hizi aya tatu nilizokutajia, imejikaririsha mara 10. Harfu dal, herufi ya dali takararat fi hadhihi alayati thalatha arba marat, herufi ya dari imejikaririsha katika hizi aya tatu mara 4. Alafu harfu alf Herufi ya alifu takararati fi hadhihi alayati thalatha 16 marat, imejikaririsha mara 16 katika hizi aya. Idhan laqad taqarrarat hadhihi alayati thalatha wa thalathina marat, kwa utazikuta hizi aya hizi herufi zimejikaririsha kwa ujumla wake. Sasa ukijumlisha utapata 33. Manake 3 jumlisha 10 inakuwa 13, jumlisha 4 inakuwa 15, jumlisha 16 inakuwa ngapi? 30 na ngapi? Na 3. Sasa taamalu al-adada 33 jayida, tuzingatie hii namba 33 vizuri, tuizingatie. Sasa anasema wa anta taalamuna min al-khalqati al-ula, na ninyi mnajua kabisa katika kile kipindi cha kwanza ambacho nilichofikisha hapa, ana majmuu arqami hadhihi al-ayati thalatha, kwamba ujumla wa namba za hizi aya tatu miatain wa arbaat wa sittina ni 264. Hizo namba nirudie tena. Aya inasema ni Suratu Maryam aya 80, chukua 80. Suratu Maryam aya 95, chukua 95 jumlisha. Aya ya Suratul Anbiya aya 89 jumlisha, utapata 264. Wayusawi hii 264 ni sawasawa na kusema wayusawi thalathata wa thalathina fi thamania, yani sawasawa na kusema 33 mara 8 sawasawa na 264. Subhanallah. Walana taamal, na hivi sasa tena tuzingatie al-ayat thalitha, aya ya tatu thalitha kaifa tabda wa Zakaria. Tuiangalie hii aya ya tatu katika hizi aya tatu nilizokutolea, tuangalie hii aya ya tatu ambayo inasema hivi: wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina. Tuiangalie hii aya yeah. Tuiangalie hii aya kwa neno Zakaria, si ndio inasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithina. Lafdhu wa Zakaria, neno hili wa Zakaria katika hii aya ya tatu tunasema harfi ya wau, harfu alwaw tartibuhu fi qaimati hurufi alhijaiya raqam 27. Hii herufi ya wau wa Zakaria, simeanza wa Zakaria, tunaanza wau, herufi ya wau katika utaratibu wa qaimatu hurufu alhijaia, katika ule mpangilio wa herufi za hijaia, herufi ya wau ni namba 27. Ikariri hiyo. Harfu zau, herufi ya z, tartibuhu fi qaimati hurufu alhijaia raqam 11. Herufi ya z katika mpangilio wa herufi za hijaia utaipata iko 11. Harfu alkaf tartibuhu fi qaimati hurufu alhijaia raqam 22. Utaikuta hii herufi ya kaf katika mpangilio wa herufi za hijaia utaikuta iko namba 22. Harfu ra'u tartibuhu fi qaimati hurufi alhijaia raqam 10. Herufi nini? Herufi ya re utaratibu wake katika herufi za hijaia utaipata ni namba 10. Harfu al-ya'u tartibu fi qaimati hurufi alhijaia raqam 28. Herufi ya ye katika utaratibu wa herufi za hijaia utaikuta ni namba 28. Harfu alfu tartibu fi qaimati hurufi alhijaia raqam 1. Anasema herufi ya alifu katika utaratibu mpangilio wa herufi za hijaia utaikuta iko namba 1. Hadhihi hiya harfu Zakaria, hizo ndizo herufi za neno Zakaria. Wa majmuu tartibuha hijaiya, na utaratibu wake sasa, yani ujumla wa namba zote wa utaratibu wake wa Hijaia, manake 27 jumlisha 11 jumlisha 22 jumlisha 10 jumlisha 28 jumlisha 1 utaipata ni 99, ni 99. Wayusawi 33 fi thalatha, yani sawasawa na kusema 33 mara 3 sawasawa na 99. Subhanallah. Wa hadhihi alhaqiqatu riyadhiya alwadiha ma ra'yukum fiha. Walililm lam ta'rif al-arabu at-tartiba al-hijaiya lilhurufi illa ba'da 8 uqud kamila min inqita'i wahyi al-Quran. Kitaalamu au kielimu, yani Waarabu walikuwa bado hawajajua utaratibu wa mpangilio wa herufi za hijaia ila baada ya 8 uqud, baada ya kukatika wahai kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende tuone maajabu ya kinamba na maajabu ya maneno ya Mwenyezi Mungu yakithibitisha liqa'u Allah. Utakutana na Mwenyezi Mungu ukiwa umembatana neno fardan, yani ukiwa ni mpweke, huna msaidizi mwingine kwa maswali utakayoweza kuuliza. Al-ayatul ula wathaniya min surati Maryam, al-ahrufu lafdhi fardan. Tunaenda kuzingatia katika aya ya pili. Aya ya kwanza ambazo zote nilizozielezea, aya ya kwanza ikasema wanarithuhu ma yaqulu wa yaatina farda katika suratu Maryam, na aya ya pili tukasema kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Sasa lafdhu fardan, neno hili farda katika hizi aya mbili, harfu lfau, herufi ya fe, hili neno fardas ndio linawakilisha kwamba wewe utakutana na Mwenyezi Mungu ukiwa mpweke, yani peke yako, baina yako na Mwenyezi Mungu. Sasa je, katika hizi aya mbili kwa neno hili farda kinamba zinathibitisha? Sikiliza mambo haya. Harfu fau, neno fardan, farda, manake herufi ziko nne. Sasa harfu alfau, herufi ya fe, takararat fi suratu Maryam 75 marra. Herufi ya fe imejirudia rudia katika suratu Maryam mara 75. Harfu ra takararat fi suratu Maryam 167 mara, yani herufi ya re imejikaririsha katika suratu Maryam mara 167. Kariri hizo namba hizo. Lakini harfu dalu takararat fi suratu Maryam 98, sema herufi ya dali imejikaririsha katika suratu Maryam mara 98. Harfu alf takararat fi suratu Maryam, herufi ya alifu imejikaririsha katika suratu Maryam mara 749. Hadhihi hiya ahruf lafz fardan. Hizi ndizo herufi za neno farda. Al-arbaa takararat fi suratu Maryam, ambazo hizi herufi nne zimejikaririsha katika suratu Maryam mara 1089. Wal ajab, lakini maajabu, bali kullu al-ajab fi anna hadhihi al-adad, bali ajabu zaidi katika hii idadi ya 1089 wayusawi 33 fi 33, yani 1089 ni sawasawa ukasema 33 mara 33. Wal ajab min anna lafdhi, na maajabu mengine kwamba herufi lafdhi neno fardan jaa lilmarati alakhira fi suratu Maryam qabla 33 kalma min nihayatiha. Neno la mwisho kabisa la fardan limekuja mara ya mwisho kabisa katika suratu Maryam, tena katika yani kabla 33 kalima min nihayatiha, yani kutokea Kutokea mwisho mwa Suratu Maryam kurudi nyuma huku utapata maneno 39, ndiyo uje ukutana neno fardan. Subhanallah, 33. Hadhihi hiya haqiqatu raqamia almudhhila ma ra'ayuka fiha hal turidu ma huwa a'jab min dhalik kullu, unataka upate maajabu mengine zaidi ya haya ya kinamba ndani ya maneno yake Mwenyezi Mungu yanayothibitisha maneno, yani namba zinazothibitisha aya au aya zinazothibitisha namba ya kwamba wewe utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa fardan, mpweke kabisa. Idhan taamal al-adad 33 jayidan, basi zingatia hii namba 33. Sawfa ukhrij laka min surat Maryam dhatiha jamii ayat allati adada hurufiha 33 harfa. Zingatia hii namba 33, na nitakutolea katika Suratu Maryam yenyewe kama yenyewe aya ambayo idadi yake hiyo aya ina herufi 33. Tadammanat Suratu Maryam arba'a ayati tahdidan adada hurufiha kulla minha 33 harfan. Suratu Maryam imekusanya sura nne, imebeba sura nne ambazo hizo Suratu Maryam imebeba aya nne ambazo hiyo aya nne peke yake ndizo zenye zilizobeba herufi 33. Allah anasema wa Zakaria, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, aya ya 56 Suratu Maryam. Aya nyingine iliyobeba herufi 33 tunasema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, ni aya ya 63 Suratu Maryam. Ama aya ya tatu iliyobeba herufi 33 anasema wattakhadhu min duni llahi alihatan liyakunu lahum izza, ni aya ya 81 Suratu Maryam. Ama aya nyingine iliyobeba herufi 33 katika Suratu Maryam inasema kalla sayakfuruna biibadatihim wa yakununa alaihim dhidda, ni aya ya 82 Suratu Maryam. Alana taamal kaifa takararat hadhihi alhurufu fi alayati alarbaa. Hebu sasa tuzingatie ni namna gani zilivyojikaririsha hizi herufi katika aya hizi nne. Wasema harfu alf, herufi ya alifu imejikaririsha katika hizi aya nne mara 23. Herufi ya lam imejikaririsha katika hizi aya nne mara 11. Herufi ya mim imejikaririsha katika hizi herufi nne mara 6. Herufi sini imejikaririsha katika hizi aya nne mara 10, ithnatain. Lakini pia herufi ya ye imejikaririsha katika hizi aya nne mara 10. Herufi ya hau imejikaririsha katika hizi aya nne mara 4. Ama herufi ya aini imejikaririsha katika hizi aya nne mara 4. Herufi ya yau imejikaririsha katika hizi aya nne mara 10. Herufi ya sini imejikaririsha katika hizi aya nne mara 10 na 10. Lakini pia al-alfu maksura, yani kama ile ya ye haijapatikana katika yaani ile kimoja kwa moja katika hizi aya nne. Herufi ya alifu imejikaririsha katika hizi aya nne mara 23. Herufi ya b imejikaririsha katika hizi aya nne mara 5. Herufi ya nuni imejikaririsha katika hizi aya nne mara 15. Herufi ya mim imejikaririsha katika hizi aya nne mara 6. Herufi ya re takararat fi hadhi fi al-ayati arba'a.
Arba marati, yani herufi ya ra imejikaririsha katika hizi aya nne mara nne. Harfu ya utakararat fi hadhihi alayat al-arba'a 10 marati, herufi ya ye imejikaririsha katika hizi aya nne mara 10. Harfu al-mim takararat fi hadhihi alayat arba'a 6 marat, herufi ya mim imejikaririsha katika hizi aya nne mara 6. Taamalu jayida, sasa zingatia vizuri, innaha hurufu Almasihu Isa bin Maryam. Hizi herufi hizi nilizokutajia hapa ni herufi zinazobeba hii sentensi inayosema hivi Almasihu Isa bin Maryam, sawa. Wa bisighati allati warada biha fi alquran, na ndio sigha ambayo ilivyokuja katika Qur'an al-Karim. Majmuu takrari alhuruf, ujumla sasa wa hizi herufi za Almasihu Isa bin Maryam kwa idadi hizi nilivyokuambia zilivyojirejerejea fil ayati al-arba, katika zile aya nne nilizokutajia ambazo zinabeba herufi 33 kwa kila aya, anasema zimejirejea mara ni sawasawa na mara 137. Ya Allah, atadiri ila madha yushiru hadhi al-adad, hivi unajua hii idadi ya 137 inaashiria nini? Innahu adad alawaliya la yuqbalu alqismata illa ala nafsihi au raqamin wahidan faqa. Unajua hii ni namba ya mwanzo kabisa, yani ni idadi ya utangulizi ambayo haiwezi kugawanyika kwa namba nyingine yoyote peke yake isipokuwa raqamu wahida faqa, kwa namba moja. Wala ajab, lakini maajabu, bali kullu alajab, bali maajabu zaidi, ana hadha aladad alawali, ambayo hii idadi ya mwanzoni kabisa ambayo ni 137, tartibuhu fi qaimati al-a'dad al-awwaliya raqam 33, ambao katika utaratibu wa mpangilio wa kiidadi wa al-awwaliya ni raqam 33. Wa adadu al-a'wami allati qadaha Almasihu Isa bin Maryam alayhi salatu wasalam fil ardi 33 ama, na muda ambao aliotumia Mtume Isa alayhi salam kutumikia hapa ardhini ametumikia ndani ya miaka 33. Yazamu nasara anna Allaha thalithu thalatha, na wanasara wa Kristo huwa wanadai ya kwamba Mwenyezi Mungu ni utatu, thalatha thalithu thalatha. Kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathat wama min ilahi illa ilahu wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Suratu Maida aya 73. Fayuraddu alaihim nasij arraqami alqurani, utaona Qurani inavyowakataa na utaona mpangilio wa kinamba wa Qurani namna gani unavyowakataa. Wayaqulu lahum bal huwa wahidu ahad, bal Qurani inawaambia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, mpweke, fardu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allah, yani alif lam lam, alif lam lam he, herufi zinakuwa nne. Kwa hiyo harfu alfu tartibu fi qaimati hurufu alhijaiya raqam wahid, utaikuta herufi ya alifu katika mpangilio wa idadi za hijaia utaikuta ipo katika namba 1. Harfu lam tartibuhu fi qaimati hurufu alhijaiya raqam 23, herufi ya lam katika utaratibu wa mpangilio wa hijaia utaikuta iko katika herufi namba 23. Harfu lamu tartibuhu fi qaimati hurufu alhijaiya raqam 23. Herufi ya lam tena, maanake lam imejirudia mara mbili. Herufi ya lam utaikuta iko katika utaratibu wa mpangilio ni 23. Herufi ya he utaratibu wake katika mpangilio wa herufi za hijaia utaikuta ipo katika namba 26. Innaha ahrufu ismullah. Sasa hizi ndizo herufi za jina lake Mwenyezi Mungu Allah. Wa majmu'u tartibuha alhijaiya, na mjumuiko wa zile hijaia zake ule utaratibu wake kinamba utazikuta ni jumla yake ni 73. Innahu raqamul aya nafsuha, hiyo ndiyo namba ya aya yenyewe.
Subhanallah, hiyo ndiyo namba ya aya yenyewe iliyothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu hana utatu. Ya salam. Suratu Maida aya 73, na jina Allahu kinamba katika ule mpangilio unaikuta inaenda kugonga katika namba 73, ambayo namba 73 ndio tunarudi kule kule Mwenyezi Mungu anamwambia Mungu hana mpweke. Innahu kalamullah la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ikhwani, tukutane sehemu ya tatu ya anwani inayosema liqaullah, makutano yako wewe na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Utakuwa mpweke wala huna tarjuma, mfasiri atakayekuja kukusaidia kukufasiri. Namba zinaongea maneno, Qur'ani inaongea, namba zinasadikisha maneno, na maneno ya Mwenyezi Mungu yanazisadikisha namba katika Qur'ani tukufu. Inshallah ni kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.